Upimaji wa kitaifa wa darasa la 4, Standard 4 National Assessment 2022 utafanyika tarehe 26 na 27 Oktoba 2022 katika jumla ya shule za msingi 18,654 Tanzania bara. Aidha, kuanzia tarehe 31 Oktoba hadi tarehe 10 Novemba 2022 upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili utafanyika katika jumla ya shule za sekondari 5288 Tanzania bara pia. Sasa dhana ya upimaji wa kitaifa hutofautiana na ile dhana ya mitihani ya kitaifa, kwa kuwa upimaji wa kitaifa hufanywa katikati ya mafunzo, wakati mitihani ya kitaifa hufanyika mwishoni mwa mafunzo au kozi. Wanahabari, nizungumzie usajili wa watahiniwa. Jumla ya wanafunzi 1,716,057 wamesajiliwa kufanya upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 2022, na kati yao wavulana ni 846,380 sawa na asilimia 49.32, na wasichana ni 869,677 sawa na asilimia 50.68. Aidha, watahiniwa wenye mahitaji maalum wapo 5468 ambapo kati yao 905 ni wenye uoni hafifu, 103 ni wasioona, 1159 ni wenye ulemavu wa kusikia, 1496 ni wenye ulemavu wa viungo na 1805 ni wenye mtindio wa akili. Mwaka 2021 idadi ya watahiniwa waliosajiliwa walikuwa katika darasa la 4 walikuwa 1,681,791. Hivyo kuna ongezeko la watahiniwa la jumla ya watahiniwa 34,266 sawa na asilimia 2.04 kwa mwaka 2022 ikilinganishwa na mwaka 2021. Kwa upande wa watahiniwa wa kidato cha pili, jumla ya watahiniwa 688,667 wamesajiliwa kufanya upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili mwaka 2022, na kati yao wavulana ni 332,514 sawa na asilimia 46.83, na wasichana ni 366,153 sawa na asilimia 53.17. Aidha, watahiniwa wenye mahitaji maalum wapo 1128 ambapo kati yao 475 ni wenye uoni hafifu, 79 ni wasioona, 302 ni wenye ulemavu wa kusikia na 272 ni wenye ulemavu wa viungo vya mwili. Mwaka 2021 idadi ya watahiniwa waliosajiliwa walikuwa 652,611 kwa kidato cha pili. Hivyo kuna ongezeko la jumla ya watahiniwa 36,056 sawa na asilimia 5.52 kwa mwaka 2022 ikilinganishwa na mwaka 2021. Pia baraza linatoa wito kwa jamii kutoa ushirikiano unaotakiwa katika kuhakikisha upimaji wa darasa la 4 na wa kidato cha pili mwaka 2022 unafanyika kwa amani na utulivu. Wananchi wanaomba kuheshimu eneo la shule na kuhakikisha kuwa hakuna mtu yeyote asiyehusika na upimaji anaingia kwenye maeneo ya shule kwa kipindi chote cha upimaji. Tukifanya hivyo, tutawezesha watoto wetu kufanya upimaji kwa amani na utulivu. Ndugu wanahabari, Baraza la Mitihani linawaasa walimu wakuu, waratibu elimu kata na wamiliki wa shule kutojihusisha katika kupanga na kutekeleza njama za udanganyifu. Wasimamizi wakuu wanaelekezwa kuhakikisha vitendo vya udanganyifu katika vyumba vya upimaji kwenye mikondo yote shuleni vinadhibitiwa ipasavyo. Baraza la Mitihani halitasita kumchukulia hatua mwalimu mkuu, mratibu elimu kata, mmiliki wa shule, msimamizi mkuu, msimamizi wa mkondo na mtu yoyote endapo itabaini amesababisha udanganyifu kutokea katika shule yoyote. Mtu yoyote atakayesababisha udanganyifu kufanyika katika mitihani na upimaji hatabaki salama. Wadau wote wanaomba kutoa taarifa katika vyombo husika kila wanapobaini uwepo wa mtu au kikundi cha watu kujihusisha na udanganyifu katika mitihani ya aina yoyote ile.